Miaka ya nyuma kidogo kabla ya kuja kwa smartwatch kulikuwa kuna design ya saa ambazo zilikuwa zinapendwa na watu zaidi, na ndio hizo hizo saa ambao ma design ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana kwenye soko. Sasa Huawei wameamua kuja na hizo design za saa za zamani ambazo zenyewe hii ya sasa hivi inaitwa GT5 Pro, moja kati ya saa kali kabisa ambayo ipo more fashionable tofauti na smartwatch nyingine, iPhone pamoja na Samsung wenyewe sijawaona wakiwa na hizi design. Zipo mikanda ambazo zinakuja nazo kwenye Samsung na pamoja na iPhone, lakini sio sawa na hii ya Huawei. Ni moja kati ya saa ambayo imekaa poa sana. Ni smartwatch ambayo inaweza kufanya daily activities za smartwatch zote ambazo zinafanya, na vipo vitu ambavyo vimeongezeka ambavyo sijaviona kwenye smartwatch nyingine, ikiwemo ni GPS tracking, moja kati ya kitu ambacho kimeongezewa kwenye hii saa. Hii saa, moja kati ya kitu ambacho mimi mwenyewe nimependa sana ni uimara wa hii saa. Ina uwezo wa kuhimili mikiki mikiki mingi sana, ikiwemo water resistance, michubuko pia ina uwezo wa kuhimili kutokana na kwamba imetengenezwa na titanium, moja kati ya vitu ambavyo wamevifanya Huawei. Sasa kwenye upande wa battery life, mimi mwenyewe nimeamua kufuatilia, wameniambia ile saa ina uwezo wa kukaa na chaji takribani siku 7, moja kati ya vitu ambavyo mimi mwenyewe nimetokea kuvipenda. Ukiangalia Huawei wamefanya kitu cha maana sana kufanya saa ikae na chaji siku 7. Kwenye Google Pixel inakaa na chaji, una uwezo wa kuchaji lakini unachaji mara kwa mara, moja kati ya vitu ambavyo mimi mwenyewe sijatokea kupendezwa navyo. Hii saa imejaa sports nyingi sana na ina uwezo wa kuhimili mikiki mikiki ya sports za aina nyingi sana ikiwemo mpira, diving na mambo mengi sana. Sasa kuna application moja hivi ambayo inaitwa Sleep Time, ni moja kati ya kitu ambacho kimekuja sasa hivi kwenye smartwatch ambayo hata Google wenyewe wanayo, Google Pixel. Na pia kuna feature mpya ambayo ipo kwenye hii saa ya Huawei ambayo ni golf. Moja kati ya kitu ambacho wameamua kuongezea ni kwamba kuna golf application ya golf ambayo ina viwanja zaidi ya 100 ambavyo wenyewe humu kuna settings zile za golf. Mimi sio professional golfer, hivyo sidhani kama naelewa kuhusu golf sana, nitakwambia kiufupi. Hivyo ni moja kati ya saa ambayo wameleta hii design ya golf ambayo una uwezo wa kuangalia ni hits ngapi umezipiga, distance ngapi umetembea, na ina track ya viwanja vyote vya golf ambavyo unavifahamu wewe. Sasa vipo vitu vingi sana ambavyo hii saa ina uwezo wa kufanya, ikiwemo una uwezo wa kuconnect na Android na iOS, lakini kwenye upande wa malipo huwezi ukafanya malipo ukiwa na Huawei kutokana na kwamba hii saa imetengenezwa kwa mfumo ya Kichina, hivyo mifumo yake mingi ya payments ni za Kichina, na hisi ukitaka kufanya payments inabidi ulipie hizo payments zake ili mradi uweze kufanya hivi vitu. Lakini saa moja kati ya saa ambayo ina vitu vingi sana vipo kwenye hii saa, na ni moja kati ya saa ambayo pia ina uwezo wa kuangalia medical management yako ipoje kiafya, na diving pia wanaangalia ni mita kiasi gani ambazo umeenda, ili kuangalia kwamba ni salama kwa afya yako na ina uwezo wa kuokoa vipi maisha yako. Sasa ni moja kati ya saa ambayo imekaa poa sana na moja kati ya saa ambazo mimi mwenyewe nashauri kila mtu awe nayo. Sasa mimi naitwa Mr Details, moja kati ya mtu ambaye anakupa taarifa kuhusiana na teknolojia na kuhusiana na products nyingi kuhusiana na teknolojia. I'm out till next time.